Hujambo na karibu sana katika Mizani ya Wiki juma hili. Kwa juma hili tutajikita kuangazia mchakato wa Uingereza kupata talaka yake kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya EU, wenyewe wanaita Brexit. Kumekuwa na panda shuka nyingi, huku Waingereza wenyewe kwa sasa wabunge wao wakionekana hawaeleweki wanahitaji nini. Wengi wanawaona kama popo, kwani hawaeleweki ni mnyama ama ni ndege, sababu wamekuwa na mabishano marefu ambayo yanaonyesha dhahiri sasa Uingereza ipo tayari kujiondoa EU kufika Machi 29 na badala yake wanataka muda zaidi mpaka mwishoni mwa mwezi Juni. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye na kualika hii leo nikiwa na wageni wangu hapa, Deus Kibamba, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, mtu ambaye pia ana mambo yale ya kidiplomasia kwa kuwa amekuwa ni mwalimu wa masuala ya diplomasia, lakini pia ni mzuri kwenye masuala ya utatuzi wa migogoro. Karibu sana Deus.
Nakushukuru sana.
Kwema.
Nashukuru.
Kando yake yupo Said Msonga, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, huyu akiwa naye amebobea katika maeneo hayo. Karibu sana Saidi.
Asante sana, shukrani.
Tuanze kwako Saidi. Waingereza bunge lao limekuwa likipiga kura mfululizo kwa juma hili. Wamefika hatua hata inaonekana hawaelewi hasa nini ambacho wanakihitaji. Mgogoro wa kwanza walikuwa ni kujiondoa wakiwa na makubaliano, wenyewe wanakuambia kuwa na deal ama no deal, lakini baadaye wakaona kwamba hata huo mpango wenyewe kuufanya kwa sasa unahitaji muda zaidi hadi mwezi Juni. Walikuwa hawajui tangu mapema kwamba mchakato wa kupata talaka unapanda shuka nyingi.
Kwa namna matokeo yaliyotokana na kura hizi zilizopigwa na bunge la Uingereza inadhihirisha wazi kabisa kwamba ni kana kwamba wabunge wa Uingereza na pengine tunaweza tukasema Uingereza kama nchi imekanganyika juu ya namna ya kujiondoa katika jumuiya ya Ulaya, kwa sababu kura ya maoni iliyopigwa mwaka 2016 na wananchi wa Uingereza na asilimia 51.9 kuamua kwamba nchi yao iondoke katika jumuiya ya Ulaya ulikuwa ni uamuzi. Sasa ni uamuzi ambao ulikuwa unahitaji hatua ya pili ya utekelezaji. Sasa sehemu ambapo inaonekana Waingereza wamekanganyika ni katika namna ya kutekeleza uamuzi uliofikiwa na Waingereza mwaka 2016. Na hapo ndipo ambapo tunashuhudia katika kura hizi ambazo zimepigwa wiki iliyopita, kura tatu. Kwanza wabunge wa Uingereza wamekataa mpango wa waziri mkuu Mama Theresa May aliyokuwa ameafikiana na Jumuiya ya Ulaya namna ya Uingereza kuondoka katika Jumuiya ya Ulaya. Hilo la kwanza. Kura ya pili pia wamekataa nchi yao isiondoke pasina kuwepo na mpango wowote. Na kura ya tatu pia ndio hiyo ambayo imepelekea kwamba angalau sasa waombe kuwa na muda wa ziada wa kuweza kufikiria ama kuwa na mpango mwingine ambao wanadhani utakuwa ni sahihi zaidi kuliko ule ambao uliwasilishwa na kukataliwa kutoka kwa waziri mkuu wao, ama waamue kwamba japo haizungumzwi, lakini wako baadhi ambao wamejaribu kuigusia kwamba pengine wanaweza wakatumia kipindi hicho cha nyongeza kuweza kuamua ama kupelekea kwamba kuwauliza upya Waingereza kwamba je, katika mazingira ya sasa na hali halisi wanavyoiona, mtazamo wao ni upi kwamba nchi yao iondoke ama isiondoke.
Kura ya maoni nyingine
Sasa na hilo litategemea, kwa sababu pia wanayo nafasi nyingine kabla ya kwenda kwenye kura nyingine ya maoni katika ile ile ibara ya 50 ya mkataba wa Lisbon ambao ndio uliounda jumuiya ya Ulaya unawapa nafasi japo haikusemwa wazi pale katika ibara, lakini kulingana na maamuzi ambayo yalifanywa na Mahakama Kuu ya Jumuiya ya Ulaya, Mahakama ya Haki ya Jumuiya ya Ulaya mwezi Disemba mwaka 2018 kwamba nchi yoyote ambayo iliwasilisha nia ya kutaka kujiondoa na ikaanza mchakato, lakini kama itatokea kwamba katikati ya mchakato huo wakabadili mawazo, mahakama ilitoa ruhusa kwamba wanaweza wakaamua kuondoa ile nia yao. Kwa sasa hayo ndio ambayo yanatarajiwa, aidha wawe na mpango mpya tofauti na ule walioukataa, au kuweza kubadilisha nia yao kule katika Jumuiya ya Ulaya ili wasalie kuwa ni wanachama wa Jumuiya ya Ulaya, au pengine kurudi kwa wananchi kuweza kuwauliza kwamba kwa wakati huu sasa wana mtizamo gani. Kwa hiyo Yoyote katika hayo linaweza likatokea. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakalihitimisha, na siku zikiwa zimesalia chache sana.
Baada ya uamuzi wa Waingereza wenyewe mwaka 2016 ambao unaonekana haukuwa unaungwa mkono na aliyekuwa waziri mkuu wakati wa David Cameron, naye akaamua kujiondoa serikalini. Waingereza walitakiwa waanze huo mchakato tangu 2016 mpaka Machi mwaka huu 29 wawe wameondoka. Shida ilikuwa nini kwa hawa Waingereza hadi leo hii bado wanaonekana hawaelewi sasa wafanye nini katika kuhakikisha kwamba mpango wao unakuwa mwema nje ya EU?
Nakushukuru. Suala la Brexit ni moja kati ya mifupa migumu katika kulijadili kama hivi tunavyolijadili kote kule, hata Waingereza. Mimi nimekuwa pale Chatham House pale London. Kwa kweli kama mmoja wa watafiti wao, mjadala wa Brexit ulikuwa unawafanya watu wanataka kutoana macho. Ni mjadala ambao ni kwa kweli kwa kizungu tunaita complex, kwa sababu kwanza kuita talaka kwamba Waingereza talaka yao si sahihi sana, kwa sababu hii si talaka, hii ni kwamba wao wameamua. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba mjadala huu unakuwa mgumu na utekelezaji wake pia unakuwa mgumu kutokana na vitu viwili. Moja, kwa kweli hii ndio inajaribiwa. Mwaka 2009 wakati Umoja wa Ulaya unajaribu kuongeza hiki kipengele na kukipa nyama cha katika mkataba wa Lisbon, unajua walikuwa ni kama huko maabara vile, wanajaribu kusema kwamba yani kinadharia miaka miwili inatosha. Na nakumbuka mjadala wakati ule ulikuwa ni kwamba je, miaka miwili inatosha kwa nchi kuweza kujitoa kikamilifu? Wajumbe wengine, nakumbuka mbunge mmoja akisema kwamba miaka miwili mnafanya nini sasa kama hamjamaliza kujitoa? Sasa Uingereza ina bahati mbaya moja kwamba ndio imekuja kuwa maabara ya kujaribishia, je, miaka miwili inatosha au haitoshi? Ukweli ni kwamba Uingereza ilichelewa kidogo katika kule kuanza maandalizi ya kujitoa. Ni kama meli ilikuwa imeondoka ikawa ina mawimbi ni makali. Kwa nini mawimbi yalikuwa makali? 51.9. Hata ushindi wa rais akishinda 51.9 kwenye uchaguzi ni ushindi mdogo mno. Unatakiwa upate ushindi mnono ndipo mambo yaende shwari. Sasa la kwanza, ushindi huo wa wanaotaka kujitoa ulikuwa mdogo sana, tunaita narrow. Sasa narrow victory hiyo ikawa tena la pili, kukatokea mgogoro wa pili kwamba aliyeongoza, aliyetaka afanye mbwembwe Bwana Cameron za kutaka kuonyesha kwamba mambo mawili: moja, utaratibu wa kutoka kwenye Umoja wa Ulaya unawezekana au hauwezekani, la kwanza. La pili, kwanza David Cameron hakufikiri kwamba Waingereza matokeo yake yangekuwa haya yaliyokuja kuwa. David Cameron alikuwa anafanya mbwembwe tu kama ambazo akina Mzee Mugabe waliwahi kufanya kwa namna nyingine tofauti, kule kuonyesha kwamba mimi jinsi ninavyokubalika naweza nikaitisha hili jambo kubwa la mjadala na watu wakaunga mkono upande wangu. Sasa jambo hili halikutokea. Kwa hivyo imekuwa, mimi naweza kusema kimataifa, jambo hili la Brexit limekuwa ni surprise juu ya surprise, surprise juu ya surprise. David Cameron na wenzake walikuwa surprised, very surprised. Theresa May ameingia ni kama butwa, kwa sababu Waingereza kwa kweli walishtuka kidogo, sasa nani anaingia baada ya Cameron? Haya yote haya ninayoyasema juu ya siasa za ndani za Uingereza yamekuwa ni sehemu ya kuweza kufanya kuchelewa kwa sababu jambo kubwa kama hili la kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya ambao wamekuwepo kwa muda mrefu ni jambo ambalo linahitaji umoja wa kitaifa kwa kweli. Sasa umoja wa kitaifa umekosekana kwenye siasa za vyama, kwenye siasa za ndani, kwenye siasa za ndani ya bunge, kwenye Commons na kwenye Lords. Kwa kweli kuna kutofautiana kwa hali ya juu. Mwiba mwingine ambayo ni pilipili ya ziada ni kwamba Uingereza tunayoitamka sisi kwa Kiswahili ni muungano pia. No. Sasa hapo hebu fikiri kama Tanzania tulivyo muungano na Zanzibar, halafu upande wa Tanganyika uwe unalikubali jambo, halafu upande wa Zanzibar hilo jambo wanaliguna, hawalitaki.
Sasa Uingereza imetokea hiyo tena. Kwa hivyo tuwaonee huruma Waingereza. Kwa sababu gani? Mkataba wa Lisbon kwenye kifungu hiki ambacho nasema ni addition ya mwaka 2009 haukwenda mbali sana. Umesema tu katika miaka miwili tangu maamuzi ya kura ya maoni ya wananchi katika nchi husika yanapofanyika, miaka miwili nchi hiyo itakwanza, wataanza utaratibu wa kuweza kutoka rasmi, na makadirio ni kwamba miaka miwili watakuwa wamekamilisha.
Ombi la kujitoa.
Miaka miwili ndio hii tunayozungumza 29 Machi. Lakini hakukuwa na nyama ya kutosha. Nafikiri Umoja wa Ulaya umejifunza kiasi kwamba katika mjadala mmoja pale Brussels juzi juzi, mjadala ulikuwa ni kwamba tunahitaji mabadiliko, marekebisho katika ibara ya 50 katika hiyo kifungu cha 50 cha mkataba wa Lisbon, lakini pia kunahitajika marekebisho. Jambo lingine tena ambalo watu wengi hawajui, mkataba wa Lisbon sio mkataba pekee unaohusu mambo ya uanzishwaji na maisha katika Umoja wa Ulaya. Unayo mikataba mingi. Mikataba ile mingine ni kama iliutangulia mkataba huu, lakini kwenye Maastricht bado kwenye Rome kuna mkataba mwingine. Lazima uweze, kama tunavyosoma kwenye sheria, hata sheria za kawaida, unahitaji kusoma mikataba hii yote ili uweze kupata picha kamili.
Rejea.
Kwa hivyo kuna mambo kwa mfano ya kunegotiate ambayo Watanzania kwa kuwa hatujapitia jambo kama hili, tunaweza tukawa tunajiuliza hivi kinachotia mgogoro mpaka wanazungumza wanajadiliana muda wote huu ni nini? Majadiliano ni mapana. Wakati fulani niliambiwa kuna document ya kurasa 620. 620. Kwa sababu kumbuka mambo yote, mjadala unaozungumzwa sio mnatoka hamtoki. Mnatoka hamtoki.
Mnatokaje?
Mnatokaje? Lakini la kwanza. La pili, mkitoka athari zake zinazungumzwa sasa hivi. Uingereza maji yake katika uvuvi ndiyo yanayotoa samaki kwa kiwango kikubwa katika Umoja wa Ulaya. La kwanza. La pili, maisha na uraia, raia wanaoishi Uingereza hivi sasa hatima yao itakuwaje? Tatu, je, Waingereza wanaofanya kazi katika nchi zingine za Umoja wa Ulaya kuanzia sasa inakuwaje? Sasa kuna mikataba ambayo mingine wanaiiga ile ambayo waliwahi kusaini na Norway. Norway si mwanachama wa Umoja wa Ulaya, lakini amekuwa Switzerland si mwanachama wa Umoja wa Ulaya, lakini amekuwa na mkataba na Umoja wa Ulaya wa visa, amekuwa na mkataba na Umoja wa Ulaya juu ya ukiingia katika Umoja wa Ulaya kwa kutumia visa yao inaitwa Schengen, basi unaweza kwenda hata katika nchi hizo. Kwa hivyo majadiliano naweza kusema ni katika vipengele vinavyoweza kufikia 170 mpaka 200. Hii ndio inaleta ugumu wa kuyamaliza haya mazungumzo, pamoja na lile nililozungumza kwamba UKGB and Northern Ireland, Uingereza ni muunganiko huo. Kwa hiyo kwa kuwa ni muunganiko na wenyewe na upande ule mwingine wa Uingereza kule kaskazini hawataki kujitoa. Kwa kweli wamekuwa wakiguna sana, wamekuwa wakisema kwamba kwa nini tusitafakari upya na tafakari upya, wito wa kwamba Waingereza watafakari upya jambo hili waliloliamua kwa msukumo tu wa kisiasa lilianza siku ya pili mwaka 2016 baada ya kuwa matokeo ya kura ya maoni yametangazwa.
Kwa nini Theresa May anaonekana kupewa mzigo ambao si wake, wakati yeye anachokifanya ni kuratibu tu kile ambacho Waingereza wenyewe walikuwa wameshaamua? Sasa bunge linamuonyesha kwamba kama yeye ndo mwenye hili lidubwana lilileta.
Kwa kweli kama ambavyo nilitangulia kusema ni mkanganyiko na vizuri amefafanua hapa Bwana Kibamba kuonyesha ni namna gani ambavyo jambo hili jinsi ambavyo lilivyokuwa linachukuliwa hata nadhani na Waingereza wenyewe sivyo ambavyo ilivyokuja kujitokeza, na ndio hapo wamejikuta sasa ni kana kwamba wameingia mahala ambapo kwenda mbele hawawezi wala kurudi nyuma hawawezi. Kwa hiyo wamejikuta katika hali ya mkanganyiko. Hiki ndicho kimechowakuta. Sasa Theresa May anachojaribu kufanya ni kwa mamlaka na nafasi yake kama waziri mkuu aliyepokea na wajibu huo kutoka kwa mtangulizi wake David Cameron. Kuna masuala ambayo Kibamba ameyagusia hapa, lakini nadhani kama ambavyo tunaweza tukasema labda ni kama Waingereza wao wenyewe hawakuwa wamejua kitakachotokea. Ingawa viashiria David Cameron pengine alikuwa anaviona, ila pengine akachukua nafasi ya umashuhuri wake kwa wakati ule akiamini kwamba hawawezi kufikia upande huo. Lakini utaangalia, nikiangalia kuanzia miaka 2012 Mjadala wa kuhusiana na Waingereza, hisia za utaifa wa Uingereza zilianza kuwa zinazidi kuongezeka miongoni mwa Waingereza, japo ni jambo ambalo linaonekana lina historia muda mrefu la Waingereza kujifikiria na kujitathmini wao kama Waingereza. Lakini nikichukulia kwa hii mifano ya 2012, moja ya mambo ambayo yalikuwa ni mjadala mkubwa sana nchini Uingereza ilikuwa ni nafasi ya Uingereza na namna ambavyo inavyoshiriki katika jumuiya ya Ulaya. Kwa mfano, kuna jambo kwa mfano la udhibiti wa soko la pamoja la jumuiya ya Ulaya ama mwanachama wa jumuiya ya Ulaya kwa mataifa ambayo yako nje ya jumuiya ya Ulaya. Kwa sababu hawa wote walivyokuwa katika jumuiya ya Ulaya, maana yake kila kinachofanyika kulingana na taratibu na sheria walizojiwekea lazima mkifanye kama jumuiya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo baadhi ya mataifa wanachama wa jumuiya ya Ulaya walikuwa wanazuiliwa kuweza kufanya makubaliano fulani fulani na mataifa ambayo yako nje ya jumuiya ya Ulaya, isipokuwa ni jumuiya yenyewe kama alivyoeleza ndio ambayo ilikuwa inaweza kuingia mikataba na baadhi ya mataifa ambayo yako nje ya jumuiya ya Ulaya. Sasa Uingereza kwa historia inaonekana takriban karne 4 huko nyuma iliyopita ilikuwa ni taifa ambalo ndilo linaloamua chochote ambacho kinatakiwa kifanyike duniani. Kwa hiyo lilikuwa ni taifa ambalo wao wanaita super power kwa muda mrefu sana, takriban karne 4. Sasa wanaona kama kuwa chini ya mwamvuli wa jumuiya ya Ulaya ni kana kwamba nchi yao ilijidogoisha, ilijipunguza mamlaka yake na nguvu yake. Sasa hisia kama hizi zilianza kuwatawala Waingereza walio wengi, na katika uchaguzi wa mwaka 2015, mjadala ulioanza 2012 mpaka kwenda 2015, moja ya ahadi ambazo walikuwa Waingereza wengi kwa wakati huo, kura za maoni zilionyesha walikuwa wanahitaji kubakia katika jumuiya ya Ulaya, lakini kutokana na ile hisia za utaifa wao walimpa mambo ambayo Waziri Mkuu David Cameron alipaswa ayashughulikie. Mojawapo ilikuwa ni hilo swala la namna ambavyo udhibiti wa soko kwa nchi ambazo ziko nje ya jumuiya ya Ulaya, lakini pia walikuwa wanataka wapunguze vikwazo na vipingamizi ambavyo nchi ya Uingereza ilikuwa haiwezi yenyewe kama yenyewe kuvifanya kwa mataifa mengine duniani. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo walikuwa Waingereza wengi wanalizungumzia, swala la immigration, kwa maana ya kwamba maingiliano, idadi ya watu ambao wanayoingia Uingereza kutoka katika mataifa ya Jumuiya ya Ulaya na wale wanaotoka katika mataifa ambayo yako nje ya Jumuiya ya Ulaya. Hii movement hii ambayo ndo ameigusia Bwana Kibamba kuhusiana na mambo ya Schengen na nini, ni moja ya mambo ambayo walikuwa wamempa Waingereza Bwana David Cameron ayashughulikie, afanye majadiliano na Jumuiya ya Ulaya kuona kwamba Waingereza kama Waingereza wanaweza wakajiondoa vipi ama wakasimama vipi katika masuala kama haya, kwa sababu walikuwa wanaona ni kama Jumuiya ya Ulaya kwa namna moja ama nyingine ilikuwa imefungua milango ambao wao kama taifa hawawezi kwa namna yote ile kufanya chochote kuweza kuzuia. Sasa mazingira kama haya yakapelekea kwamba David Cameron aliweza kushinda katika ile awamu yake ya uchaguzi wa mwaka 2015, uchaguzi mkuu, wakapata ushindi katika chama chao, lakini wale wananchi kwa kulingana na kura za maoni walisema kwamba endapo hayo mambo hatoyashughulikia, basi ile idadi ya Waingereza wengi waliokuwa wanaunga mkono kubakia katika Jumuiya ya Ulaya itabadilika. Na hiki ndicho kitu kilichokuja kutokea mwaka mmoja baadaye, ambapo sasa kulingana na pressure iliyokuwepo na David Cameron kwa bahati mbaya, kwa kudhani kwamba ana umaarufu mkubwa na kwa kudhani kwamba ana ushawishi miongoni mwa Waingereza, akajua kwamba pamoja na hizi hisia zilizopo za watu, pamoja na kwamba sijafanya yale watu walikuwa wanahitaji niyafanye, lakini kwa umaarufu wangu na umashuhuri wangu nikiitisha hii kura, basi hii kura kwa upande ambao nitakaounga mimi wa kwamba tubakie kwenye Jumuiya ya Ulaya, tutaendelea kubakia. Kwa hiyo ni wazi na iliashiria kabisa kwamba serikali ya Uingereza na hata Waingereza wenyewe hawakuwa wamejipanga kukabiliana na haya ambayo yamekuja kutokea. Sasa kwa kuwa kura ya mwaka 2016 ilikuja kinyume na matarajio yao, ndio surprise ameigusia Bwana Kibamba. Kwa hiyo ilikuja kama surprise. Sasa matokeo yake ni kwamba hii surprise ndio inaendelea kuwashughulisha mpaka leo. Kila kinachokuja mbele kinaonekana ni kama surprise. Kwa hiyo hata Theresa May amerithi hizi surprise. Amerithi mazingira haya. Kwa hiyo ndio maana unaona naye bado anahangaika nayo, anajikuta hata mbele ya bunge anakosa ushindi, na hata kile ambacho wale waliomnyima yeye kumwambia kwamba mpango wako wewe wa kujitoa hatuukubali. Lakini hata mpango wa Uingereza kutoka bila kuwa na mpango nao pia hatukubali. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani Waingereza wamejichimbia mahali ambapo panawapa tatizo kubwa sana kwa sasa.
Kwa maneno machache, Jeremy Corbyn ambaye ni kiongozi wa upinzani, nini hasa anachokitaka? Ni nafasi ya waziri mkuu peke yake ama maslahi ya Waingereza?
Ukiangalia katika mijadala na namna ambavyo mambo yanavyokwenda kwa namna ambavyo binafsi ninatizama, Naona kama ni mtu ambaye analenga zaidi katika swala la uongozi wa kisiasa, kwa sababu chama chake cha Labour kwa sasa kiko pembeni na pengine kinahitaji ile nafasi walionayo Conservative kwa sasa ili na wao waweze, kwa sababu ukiangalia katika hoja nyingi anazozijenga anaonyesha tu kwamba serikali ya Theresa May imeshindwa kuwaongoza Waingereza katika jambo hili, lakini bado hana maoni mbadala ya kwamba nini kwa maslahi ya taifa la Uingereza kifanyike ili hapa Waingereza walipofika waweze kuvuka.
Kifanyike sasa.
Kwa hiyo unaweza mara nyingi anaonyesha tu kwamba serikali inashindwa, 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 inashindwa. Sasa ile ni kutengeneza picha kwa wananchi wa kawaida kuonyesha kwamba hawa wameshindwa, sasa sisi tutaweza endapo tutapewa nafasi.
Sisi tutaweza. Kibamba, EU amesema sisi tushamalizana na nyie Waingereza, tunachotaka nyie mkamilishe utaratibu na kuondoka. Kuna nafasi yoyote ile ya kuonewa huruma kwa Waingereza tena kurejea EU licha kwamba kuna hiyo nafasi?
Kauli ya EU ni ya sitaki nataka. Hakuna mwamba pale Brussels ambaye anataka kwa kweli kutoka rohoni kwa Waingereza achana nao. Hakuna, hayupo hata huyu. Utaona kwamba umeona trip za viongozi wa Umoja wa Ulaya wakitoka Brussels wanakwenda kumuona Theresa May. Kwa kweli wanatamani Waingereza wangebadili mawazo. Hiyo imekuwepo kwa muda mrefu sana. Na sababu yake ni kwamba kwa kweli Waingereza wanajulikana kama ni taifa la kistaarabu duniani. Si suala tu la kwamba wao walikuwa mchango wao kwenye uchumi wa Brussels. Brussels simaanishi nchi, namaanisha Umoja wa Ulaya.
EU
Si kwamba mchango wao tu ni ulikuwa mkubwa. Niliona wakati fulani pengo litakalotokea la kibajeti ambalo nalo ilikuwa ni moja kati ya mjadala kwamba wewe unatoka, kuna pengo hapa litajitokeza, unatoka tokaje, unatuacha vipi hapa? Sasa ndio maana watu waelewe kwamba haya mambo ya kimataifa ni yanayohusiana na mahusiano ambayo yalikuwepo yamejengeka. Kwa kweli naweza kusema ni kama ndoa. Ndoa ilishadumu, watu mmejenga, kuna vitu vingine hamjawahi hata kujadiliana kwa sababu hamkuwa mnafikiria hili jambo la kwamba kesho kesho kutwa tutakuwa tuko pamoja.
inaweza ikatokea.
Kwa hivyo hilo linasumbua. Lakini la pili, Waingereza kwa kweli sijui nisemeje, duniani mtu ambaye watu wanamuadmire anatamani angekuwa nani? Anatamani kuwa Mwingereza. Wamarekani wanatamani kuwa Waingereza. Wamarekani na kiburi yao yote kwa kweli kuhusu mambo ya kiutamaduni na maisha wanatamani waishi kama Waingereza. Lakini Waingereza nao sasa wameanza kuwatamani Wamarekani. Hasa kabla ya Donald Trump kulikuwa na hiyo hali. Sasa linalotokea ni kwamba sarafu ya Waingereza imelindwa mno miaka yote. Kumbuka kwamba Waingereza hata katika wakati wakiwa wamekaa kwenye kiti cha Brussels cha Umoja wa Ulaya walikuwa hawataki kuhusu sarafu yao.
Yeah.
Nchi nyingi zilishakubali kwamba sasa tutumie euro.
Euro,
Waingereza bado wanaendeleza pound.
pound,
Kwa hiyo kuna mtu ambaye aliwahi kuninong'oneza mimi pale London akaniambia, bwana, sisi Waingereza hatujawahi kuingia miguu yote miwili ndani ya Umoja wa Ulaya. Kwa maana hiyo kwamba kulikuwa kuna vitu, kuna mambo kama 8 ambayo Waingereza makubwa walikuwa bado wanaendeleza mahusiano yao ya kimataifa wakiwa peke yao. Kwa hivyo mtu unaweza kusema sasa hii ndoa gani hii bwana? Na mataifa mengine yalikuwa yanalalamika. Ufaransa kwa mfano, ambaye ni moja kati ya wanachama wakubwa wa Umoja wa Ulaya na ni nguzo.
kama Ujerumani.
Ufaransa ni nguzo mojawapo. Ufaransa na Ujerumani ni nguzo mojawapo za Umoja wa Ulaya. Wao wenyewe walikuwa wanaanza kusema sasa Waingereza vipi? Ingawa nashangaa hivi leo tunavyozungumza. Hivi leo tunavyozungumza Wafaransa na Wajerumani wanatamani. Kumekuwa na mazungumzo ambayo kwa kweli Chancellor kwa mfano wa Ujerumani amekuwa ana mazungumzo akijaribu kubembeleza Waingereza vipi jamani, lakini mfupa huu wa kwamba Theresa May anaweza kuendesha mazungumzo ya kuwaomba Waingereza jamani turudi tulikotoka, inaonekana tena kama itakuwa ni kulamba matapishi ambayo Waingereza walishayatapika. Kwa hivyo kwa kweli wako njia panda, na mimi nilikuwa nafikiri watu kama Corbyn ilikuwa muda kama huu ni muda wa kutengeneza kitufe mbadala. Mnaandika kwamba deal ambayo inafaa Uingereza kuweza kutumia kunegotiate kuchomokea Umoja wa Ulaya Ifanane na hivi, lakini naona kwamba imekuwa ni kushambuliana kelele na kurushiana tu vijembe badala na kuitaka ile nafasi ya namba 10 Downing Street kuliko kule kutoa mbadala.
Na kurushiana maneno. Ya Theresa May.
Na mimi watu wasiotoa mbadala huwa naona kama wanataka zaidi madaraka kuliko hoja.
Kwa maneno machache sana Kibamba, wakati wetu umetukimbia hivi. Tunapata funzo gani kwa mataifa mengine ambayo yapo nje ya Ulaya, ambayo Ulaya wana utaratibu wao na sisi wengine ambao tupo huku na jumuiya zetu na hizi umoja mbalimbali ambazo tunazo?
Kwa dakika chache sana, Umoja wa Ulaya ni moja kati ya miungano tunaita mitangamano, ile inaitwa utangamano, regional integration schemes, ambazo zimeadvance kwa hali ya juu sana. Sasa kama huwa tunasema Umoja wa Ulaya ndio umeadvance, halafu unapata matatizo kiasi hiki juu ya mwanachama mmoja kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni kengele imepigwa. Nadhani tunahitaji kuweka mikataba yetu ya ushirikiano vizuri zaidi, iwe na nyama za kutosha na details za kutosha, kusudi inapotokea la kutokea, kwa sababu Waingereza hawana kosa lolote kwa Baba Mungu wa mbinguni. Linaweza hili jambo likatupata sisi EAC. Tazama sasa hivi kuna kaugomvi ugomvi kidogo, mara mpaka wa Rwanda na Uganda umefungwa, mara na Burundi umefungwa. Sasa nadhani kwamba kama inatokea kuchomoka kwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kwenye EAC, isiwe kama ni lazima ndoa hii umekandamizwa pale usitoke, hilo nalo sio demokrasia, lakini kuwe na utaratibu anaweza kutokaje.
Msonga, tumalize kwa sekunde 30. Uingereza itaondoka ama kutakuwa kuna jicho la huruma na hatimaye wakasalia EU?
Muda utaweza kuamua, lakini kwa namna ilivyo Uingereza itabidi iondoke katika Jumuiya ya Ulaya. Pamoja na mazingira haya magumu ambayo wanayapitia, kwa sababu na muda uliobakia mpaka kufikia hatua hiyo umekuwa ni mdogo, japo kuna hilo ombi la kuweza kuongoza wakati, na kuongeza wakati ni kwa maana ya wao wajipange vizuri zaidi katika yale ambayo walikuwa hawakuwa yatarajia na sasa yamejitokeza, ili waweze kujipanga vizuri, waweze kuja na mpango ambao sasa utawaridhisha wao wenyewe, lakini pia unaweza ukapunguza yale madhara ambayo, maanake kikubwa ambacho inaonekana kwamba wanachokiogopa ni madhara ambayo yatajitokeza baada ya wao kuondoka, tofauti na mtizamo wa awali ambao ulikuwa ni kufikiria kuondoka. Kwa hiyo na hilo pia litategemea ombi lao katika mkutano, amini jumuiya yenyewe ya Ulaya, zile nchi zingine wanachama, manake kulingana na mkataba wa Lisbon itabidi baada ya hao kupeleka ombi lao hili la sasa la kuomba extension, basi itabidi wale nao wakae na waweze kuwaridhia kwamba sasa tunawapa muda mpaka huo mliouomba ili muweze kukamilisha mipangilio yenu. Kwa hiyo nadhani inaweza ikafikia hatua Uingereza ikaondoka kule, lakini kitakachowapa shida kidogo ni namna gani ambavyo watapunguza yale madhara ambayo yanaweza yakajitokeza endapo wataondoka, kwa sababu takwimu zinaonyesha hata mfumuko wa bei utaharibika. Sasa hivi tunavyozungumza kwa hizi siku chache zilizobaki, kuna meli nyingi ziko duniani ambazo zinafanya biashara na Uingereza, aidha za Uingereza ama za watu ambao wanatarajia kupeleka bidhaa zao Uingereza, hawajui baada ya wiki mbili au wiki moja na nusu wataingiaje na watatokaje ndani ya Uingereza.
Hali itakuwa
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna madhara ambayo yanaweza yakajitokeza.
Naam, tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki hii leo. Anamaliza Saidi Msonga akisema kwamba bado kumekuwa na hiyo hofu miongoni mwa Waingereza na washirika wao ambao kwa namna moja ama nyingine bado wanahofia iwapo wakiondoka Umoja wa Ulaya, athari ambazo zitakapatikana kibiashara, kiuchumi na masuala mengine hata ya kijamii. Nimekuwa naye hapa Deus Kibamba, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, diplomasia, lakini pia utatuzi wa migogoro. Lakini tulikuwa naye pia Saidi Msonga. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi hii leo. Naitwa Nurdin Selemani, ndio nafika tamati ya Mizani ya Wiki. Tukutane tena juma lijalo kwa kipindi kingine.